In Jesus' name.
Kila chakula wametayarisha ni kule ndio wanikamate, inakataa.
Sema amen. Hata boyfriend yako atakuwa ni mchawi na hujui. Sema amen. Siku ile niko karibu kufungua na kupiga simu mkakule chips. Kwisha. Unanichukia, unaniangalia hivi vibaya. Na mimi naendelea na Yesu Kristo. Sema amen. You shall prosper in Jesus' name from today.
Receive that blessing in Jesus' name.
It is a Abrahamic spirit. Baraka za Ibrahimu. Baraka za Ibrahimu asijui wewe ni sasa. Sema amen. Ha!
Baraka za Ibrahimu asijui.
Sara ni mzee. Sema amina.
Baraka za Ibrahimu asijui.
Ibrahimu ni 90 years.
Akiamua kupata anakuwa baba wa mataifa. Baraka za Ibrahimu asijui kwenye ni masikini. Baraka za Ibrahimu asijui kwenye hakuna maploti. Baraka za Ibrahimu asijui haujaolewa. Baraka za Ibrahimu asijui watoto wako hawana karo. Ikiamua kukuja, you receive Abrahamic blessing in Jesus' name.
Sema amen. You don't stay like mwana mutusi. Hiyo ni ujinga. Kaa kama baba yako ni
Ibrahimu alibarikiwa, na sisi tunabarikiwa. Alibarikiwa, na sisi tunabarikiwa. Baba yetu ni Ibrahimu, mwingine ni Isaka God of Abraham and Isaac, come down.
na mwingine ni Yakobo.
Bless me in Jesus' name. Lift me in Jesus' name. Give me a lot of money to preach the gospel, no matter what.
Sema amina. Mawe bantu bwana hawata mutuko hakuna. Sema amina. Hapo hakuna mahali mtuko anatajwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Calm down. Sema amen. Hapo hakuna mahali Otieno ametajwa ama Onyango. Ati Mungu wa Onyango. Hakuna hiyo. Hapa ni Abrahamic star. Receive it Jesus. Sema amen.
Kwa hivyo wanataka wakuondoe kwa nabii aliye na nyota ya Ibrahimu, wakupeleke kwa vikao za kiuchawi, watakurogea huko. Ninakataa na wewe, ninakuweka wakfu, ninakuingiza kwa madhabahu, ninakulinda kwa madhabahu. I protect you. Hata wakikudanganya uongo yao haitaingia kwako. Wakikupatia chakula wakukamate nao utaitapika in Jesus' name.
Piga Yesu makofi mazuri jamani. Uwezi. Kitu cha kwanza nikija leo kwa ibada ya financial, nilipokuwa naomba, Mungu alisema huwezi barikiwa kama hujui kulinda. Leo nakufundisha kulinda in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri.
Si kutoa peke yake, kutoa iko kando. Unapotoa
Tunakaa hapa tulinde na wewe kwa jina la Yesu. Ndio maana naweka hapa, nakwambia weka hapa. Sema amen.
I love the verse.
Yako yote.
In the book of First Peter chapter number 3 verse 18 inasema akafa kimwili lakini kiroho.
Is a gentleman. I love you, Jesus, forever. You never die. Muhammad is dead. The others are dead. But Jesus Christ is not dead. Yesu makofi mazuri kabisa. Usifikirie ati watu wa mashetani hawajui.
Usifikirie wacha wako
Hawajui unaabudu Mungu wa kweli. They know everything. Ni kujifaa. I will prove them wrong from today, Jesus name. Pateni Yesu makofi mazuri.
I want to prove your enemies wrong today in the mighty name of Jesus. Vile walifikiria wakasema tumemweka msalabani, huyo ameondoka. Kumbe Bwana Yesu aliteremuka. Mathayo inasema na wakati saa 9 ilifika, kukaanza kutetemeka, dunia ikaanza kupasuka, na maandiko inasema watakatifu wengi waliokufa zamani wakaanza kufufuka. Watu walikuwa wamerogwa bado wakiwa wameokoka, lakini siku Bwana Yesu anakuja, nyota yake ikashika mawe ikang'oa, ikawaambia toka ukahubiri Injili. Leo nakupatia nyota ya kung'oa mawe, leo nakupatia nyota ya kupasua miamba, leo nakupatia nyota ya kuangusha maukuta, leo nakupatia nyota ya kupasua mamitungi, leo nakupatia nyota ya kuvunja manyumba. Kule wanawekanga pesa, ingia huko
bila ufunguo kwa jina la Yesu. Yesu Yesu na kama si kabisa.
Is a man of God.
Askari mwenyewe alikuwa amesimama hapo akasema Rubungu. Mundu wa amana, hamukumuua. Jamaa alikuwa anafanya kazi.
Natafuta watu kama hao ambao hawezi isha. Ukifikiria umemaliza biashara yao, kesho wanaongezea tena kwa jina la Yesu. Ukifikiria umewafuta kazi, wanaandikwa mahali pengine. Ukifikiria utawafukuza kazi, wanaitwa the following day, wanaongezewa mshahara. Receive that Abrahamic star, receive that Abrahamic star. Ndiyo iko
Hapa kwa hii madhabahu. Singalikuwa hapa, singetoboa na watu 20 nyinyi na nalipa 20,000 hapa. Ni Abrahamic Star inanisaidia kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri jamani. Na siachi, sema amina. Hata uniache siachi, sema amina. Nimepewa hii kazi niifanye mpaka siku zangu za kuondoka. Piga Yesu makofi mazuri. Utakapoondoka, ukifika kule utasema ulifanya kazi gani? Mimi niko tayari kupeana kazi zangu. Nimeanza kazi leo kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.
Nitakuonesha sasa, nataka nikuoneshe kazi zangu
zile nimepewa kule nje peke yangu. One, nimejua hakuna mtu anaweza nisaidia. Ninaenda peke yangu, nitakuonyesha kazi zangu. Piga Yesu makofi mazuri. Ongeza hiyo ni kidogo.
Wewe
kazi yako ni tukutane hapa Jumapili. Sema amina. Niachie kazi zingine. Sababu nimejaribu kuinua watu imeshindikana. Sema amina. Let me go alone in Jesus name. Sema amina. I want to give Jesus some marks in this ministry. Nitapea Yesu marks. Na wapendwa, hakuna kitu mpaka nimefanyia watu. Sema amina. Just I stay like Christ. I pray for everybody. But people don't like that. People like papa kugongana. I promise you from today nitafanya kazi ya Mungu.
Na wewe fanya kazi yako katika jina la Yesu. Tukutanie
Sunday kwa madhabahu kikiwa kikiwaka moto. Sema amina.
Na leo hii kuna watu wako nyumba hii, nimewafungulia mamilioni, ingine watumie, ingine walete, tuhubiri injili katika jina la Yesu. Tununue hata mahema, tununue hata magari ya injili, tuongezee vyombo. Ile nimefanya nimefikisha hapo, ukuje unisaidie, nisukume mbele
kwa jina la Yesu. Pesa ile yote nakufungulia leo, kuna ya Mungu hapo ndani kwa jina la Yesu.
Miaka 2 inakuja, utakuwa unatoa tithe kubwa hapa kwa jina la Yesu. Miaka 3 inakuja, utakuwa one of the big tithers here in the name of Jesus.
Sema amina. Myself, I'm the supporter of this ministry. I support this ministry 100%. Pesa ile inaenda kwa nyumba yangu ndio kidogo kuliko ile inakuja kwa huduma because I love Jesus. Kuanzia sasa na wewe usupport kazi ya Mungu kwa jina la Yesu. Sema amina. Yaani, natafuta wapendwa wako na roho ya ukweli, waone vile mimi hujaribu kuinua watu wananichukia bure wanaondoka, wainiwe, waingiwe na roho ya ujasiri wakuja wanisaidie kazi ya Mungu kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. It is nothing. And what do people do? It is the enemy who created that posture.
Mahali kuna Mungu, shetani hutengeneza kifo ya uongo kama ile waliua Yesu. My friend, I'm not dead. I am going to rise again in Jesus' name. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Sema amen. Kuna mambo unafaa uangalie wewe mwenyewe. Uangalie. Waambie Mungu, hapa ni wewe na hapa ni shetani. Hapa ni adui, hapa ni makosa yangu. Hapa ni mimi niliyekosea kuongea na huyu mtu akanifunga. Hapa naye ni shetani. Kule kwa shetani leta hapa. Kule kwako rekebisha mwenyewe. Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Rudi pale kwa ile mstari tena. Verse
18. Inasema yani Bwana Yesu anasema he was dead in physical but his spirit was very alive in Jesus name. Kuna mtu maskini hapa kimwili, kiroho miaka 2 ninao atakuwa kubwa kwa jina la Yesu.
Receive that in Jesus name. Maandiko yanasema hivi, sikia verse 18. Tunarudia tena. Kiswahili peke yake inasema hivi, kwa kuwa Kristo naye aliteswa mara moja tu kwa ajili ya dhambi,
mwenye haki akateswa kwa sababu sio haki. Alafu anasema alikufa kwa mwili lakini kwa roho alikuwa hai. Verse 19 in English inasema after being made alive he went and made proclamation and imprisonment prison of spirit. Yani akafungua waliokuwa wamefungwa roho zao. Niko hapa nikufungue leo kwa jina la Yesu. Roho yako naifungua iwe tajiri kwa jina la Yesu. Roho yako naifungua itembee kule kuko na pesa. Nimekutoa kwa manyumba ya umaskini, nimekutoa kwa vikao za umaskini, utatembelea
nyumba zenye utajiri. Wengine utaota ndoto nyumba zenu zikiwa zimejaa vitu za dhahabu, zikiwa zimejaa vitu za baraka
katika jina la Yesu. Hiyo unaonyesha kiroho wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.
Listen to me.
Mwanangu, usikize hii mstari moja ukiwa na Biblia yako. In the book of Deuteronomy chapter 28, sema amen. Yaani shetani wako ni mkali na ni muongo. Sema amen.
Hata watu wamesoma atakangi. Na mimi nitasomesha watoto wako hapa wote wa university kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Sasa hivi tuko na wawili wako university. Kwa hii kanisa wawili. Sema amen. Na wengine wataongezeka. Sema amen. Kuna wengine wanamaliza form 4. Sema kama kijana wako nani? Sema amen. Na umefika wapi wewe? So na hata Mkisii sema amen. Unajua Mkisii tulikuwa kule. Sema ate form ngapi Mkisii? Form 4. Hey, Yesu, Yesu makofi.
Kama Mkisii amesoma,
hakuna mtu alisoma. Sema amen. Mkisii alikuwa na mambo mengi walimtesa, lakini Yesu akamfunga. Unakumbuka deliverance yake hapa eh? Na leo utacheza wimbo. Sema amen. Saa ingine kama una sadaka tolea Mungu sadaka ya kucheza. Sema amen. Saa ile sina pesa na kutaka hapa nachezea Yesu. Sema amina. Pokea hiyo kwa
jina la Yesu Kristo. Sasa unajua
mwili wako ni sadaka, ni hekalu. Mtolee Yesu kwa jina la Yesu. Hata kuinua hii speaker tu bebe. Ndio maana nikiinua vijana wabebe wanatolewa. Sababu kuinua hivi kama hana pesa ni sadaka. Sema amen. Kuimba na microphone hapa ni sadaka. Unatolewa, unanyang'anywa. Na unakasirika, unapitanga ukituangalia hivi. Hakuna, kaa ndani ya Yesu ufanye kazi ya Mungu.
Piga Yesu makofi mazuri. Even ushering is a spirit. Wakati umeshika watu kule kuzimu wanakuona kama malaika. Pokea roho ya malaika katika jina la Yesu. Wakati unawashika kabisa, wewe ni malaika wa Joshua, wewe ni malaika wa Yesu. Unaambia mapepo, hapa mtaisha, hapa mtachomeka, hapa mtaenda
katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Amen. We have to, ndio nilituma hawa wote nikamwambia ukiwa shuleni fanya kitu ya Mungu, soma CRE na make sure na participate. Sema amen. Nimeanza kufundisha hao wawili kuimba, kucheza. Sisi microphone wao wanajiambia tu. Microphone nilifundisha wale wengine wameenda. Lakini ni sawa, tutakaa mbingu. Hawa nimewafundisha, nataka uongezeke hapo wewe. Kwa Judy. Music, nisikie unaimba music, hata wewe uongezeke mkisi. Sema amina. Unajivuta tu hata kama uwezi mpaka utoboe. Miaka 2 kisha umejua. Sema amina. Sema amina. Hapa ni kazi, hakuna kupumzika kwa jina la Yesu. Na mimi niko kazi ya kuhubiri, utaniona kwa jina la Yesu.
Utaniona kwa TV kwa jina la Yesu. Utaniona kwa redio kwa jina la Yesu. Utaniona kwa gazeti kwa jina la Yesu. Utaniona kwa Facebook kwa jina la Yesu. Utaniona kwa YouTube nikifanya
vitu kule nje kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Na nyimbo zetu nyingi za Kikamba lakini usikize. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Kaimba. Let me tell you something. Usiache kazi ya Mungu na usiache ibada. Kuna mwimbaji wa Kiswahili anaitwa Boni Waitara anasema usiache ibada. Aliimba wimbo mzuri. Usiache ibada. Hata upate magari usiache.
Hata uolewe usiache.
Wachana na blanketi kuja kanisani kwa jina la Yesu. Mungu ndiye amekupea Bwana. Sema amen. Mkono ni hapa. Ai, sasa ni nini? Nataka kwanza kuchezea Yesu. Anafanya nini? The problem nini inatoka? Ako mgonjwa. Ni mapepo. Si ndio? Ni yule dada nilikuwa naombea hapa. Na akaenda akapata kazi na akapotea. Wewe tumuombea deliverance. Shida yake ni gani? Is your cousin. Wacha aendelee kufunguliwa. Tutakamata hiyo roho. Ni kichwa muoji kama kuna mahali. Ni kichwa nauma. Kuna mgonjwa? Nani ako hospitali kwao? Mama yake. Brother yake. Aya, be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name.
We put sickness and disease out in the name of Jesus. Elekeza mikono juu tufungue hospitali right now, right now. Sema fire, sema fire, sema fire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Piga, enter, ya kichwa, ingia, in the name of Jesus.
Amepona kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Tunafanya kazi tunamaliza. Amen. Tunafanya tunamaliza. Nilisema huo ndugu yake aombewe sana. Kama mtu wa nyoka ametoka hospitali, hakuna mtu hawezi toka hospitali kwa jina la Yesu.
Ikiwa ule msichana damu ilikuwa imeisha, alitoka. Alitoka Mbagathi Hospital. Every sickness which is in this house, I render it powerless in Jesus' name.
Mwelekeze Tumwombee mara moja.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo magonjwa iko kwa kichwa na huo Angela anatumana kuwa hospitali, roho ya kifo mara moja, sema fire, sema tena fire, sema tena fire, chomoka kwa kichwa, sema fire, ya pili sema fire, ya tatu sema fire. Watoe ndio hao, watoe na moto, chomeka, saidiani ushers, ushers saidia hapa, ushers na kamera, saidia hapa, toa ratata, kimbia, shika mikono, asivunje kiti, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, semeni fire, mkisishika hiyo mkono, shadadadada, ratadada, semeni fire, mchawi wa kifo, sema fire, shika hapa dada, inua, inua juu hivi dada, shika hapa kwa tumbo, inua kidogo, sema fire, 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 chomoka kwa kichwa, chomoka kwa kichwa, mapepo enda, mapepo enda, waende kuzimu, waende wasiende, sema tena fire, sema fire, in the name of
Jesus. Tokeni mapepo mwingie kuzimu. Ana vile inatoka. Ingia kuzimu haraka. Ingia kuzimu. Ndio hiyo. Peleka pale mbele, peleka pale mbele. Pitia hapo, peleka ama hapa. Sasa, pita. Inueni mikono hapa haraka haraka tumalizie. Tunataka tu Yesu utaioni wako. Kuja kuja. Kime kime. Leta hapa, leta. Fikisha Mugisi, fikisha Mugisi. Hapa. Haya, elekeza mikono akifika. Haya, semeni Bwana Yesu.
Hapone, hapone, sema wapone, sema wapone, hospitali wapone.